Mkurugenzi wa Benki ya Kilimo Tanzania TADB Japhet Justin ametembelea wakulima walionufaika na mikopo mkoani Njombe, akiwemo Birusi Kitavile maarufu kama Mama Seki mwenye mradi wa kusindika mahindi aliyefanya upanuzi wa mradi wake kwa kuongeza mashine za kisasa, ambapo ameeleza kuwa miradi hiyo michache iwe ni fursa kwa wakulima wengine kujitokeza kupata mikopo.
Ni kuona kwamba sio tu tunalima lakini pia tunaongeza thamani. Kwa hiyo hiki ni kiwanda kimoja tunaamini kitatumika kama chachu kwa wananchi wengine wa Njombe ambao wanatamani kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa mahindi. Mahindi sasa hivi, yani unajua hata wale kuku tunaokula hawa mifugo tunaowatumia wengi wanahitaji chakula, na chakula chao lazima kitengenezwe vizuri, na sehemu nzuri ya kutengeneza vizuri pia ni kutumia mnyororo wa thamani ambao nyingi ni byproduct au ni mazao ya ziada baada ya kuwa tumekoboa unga. Kwa hiyo tunaamini kwamba mama kwa kuanza hapa, tumtie moyo tu kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na wewe, ukitaka kukuza zaidi kwa namna yoyote ambayo nadhani itawezekana, tutajitahidi tushirikiane naye. Kwa hiyo alikuja akakopa kwetu, na nadhani furaha yetu kubwa itakuwa pale ambapo mashine imebonyezwa imewaka. Haya mengine tumeona, tumefurahi kwa kuona kwamba vifaa vimeletwa, vimeanza na mmeweza kuviunganisha, ni mafundi wa ndani ya nchi, hiyo nayo pia ni heshima.
Baadhi ya wanufaika wa mikopo wamesema kuwa kupitia mikopo hiyo wanaweza kuongeza mitaji na kutoa huduma kwa watu wengi zaidi.
Toka hapo kama mnavyoona mashine, hata kama hazijaanza kuona, mmeona kama ni mitambo mikubwa na waliotengeneza ni Watanzania. Walifika mahali wakasema natakiwa nibebe mashine za China, mimi nikakataa, nikasema nataka watengeneze Watanzania, na kweli wametengeneza kama mnavyoona, ni kwa sababu ni Watanzania. Mimi nataka niwaambie wanawake wenzangu wa Njombe, tunaomba tushikamane tuweze kuendelea. Serikali inatufikiria, mabenki yapo pamoja na sisi, hasa sisi wanawake.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri amesema kuwa miradi hiyo inategemewa na serikali katika kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi pamoja na kuongeza pato la serikali.
Kipato utapunguza ajira, vijana ambao wanatafuta ajira watakuwepo hapa, lakini utauza, wafugaji wataongezeka wakiwa watapata kitu kizuri, kwa sababu kusema kweli katika kitu ambacho ni kidogo lakini kinachangia katika ufugaji mzuri au mbaya ni pamoja na matumizi ya pumba mbichi. Ile pumba mbichi kisha utaikausha, kisha utafangasi, utaitumia sababu ya umaskini tu. Kimsingi itakiwa hiyo iwe destroyed. Kwa ukiitoa na kuikausha saa hiyo hiyo, na hakika kwamba utapata soko zuri tu, watu wengi wataipenda kuitumia kwa sababu ni nzuri.
Kwenye moto.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.